فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Na atendaye mema naye ni muumini, basi haitakataliwa juhudi yake, na hakika sisi tunamwandikia.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Na haiwi kwa wanamji tuliouangamiza ya kwamba hawatarejea.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Mpaka watapofunguliwa Juju na Majuju wakawa wanateremka kutoka kila mlima.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Na miadi ya haki ikakaribia. Hapo ndipo yatakapokodoka macho ya waliokufuru. Ole wetu, bila shaka tulikuwa tumeghafilika na haya, bali tulikuwa wenye kudhulumu.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Hakika nyinyi na hao mnaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu ni kuni za Jahannam. Huko mtaingia tu.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Lau kuwa hawa ni miungu wasingeliingia, na wote watadumu humo.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Lao wao humo ni kupiga mayowe na wala hawatasikia.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Ama wale ambao wema wetu umewatangulia, au watatenganishwa na hayo.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Hawatausikia mvumo wake, na wao watadumu katika yale zinayoyatamani nafsi zao.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Hicho kitisho kikubwa akitwahuzunisha, na malaika watawapokea. Hii ndiyo siku yenu mliokuwa mkiahidiwa.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Siku tutakapozikunja mbingu kama mkunjo wa karatasi za vitabu, kama tulivyoanza umbo la mwanzo tutalirudisha tena. Ni ahadi iliyo juu yetu. Hakika sisi ni watendao.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na hakika tulikwisha andika katika Zaburi baada ya kumbukumbu ya kwamba nchi watairithi waja wangu waliowema.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Hakika katika haya yapo mawaidha kwa watu wafanyao ibada.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Nasi hatukukutuma ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote.
قل إنما يوحى إلي أنما
Sema, hakika imefunuliwa kwangu ya kwamba hakika Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Je, mmesilimu?
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Na kama wakigeuka, basi sema, nimekutangazieni sawa sawa, wala sijui yako karibu au mbali hayo mlioahidiwa.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Hakika yeye anajua kauli ya dhahiri na anajua miafichayo.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wala sijui pengine huu ni mtihani tu kwenu na starehe mpaka muda kidogo.
قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Sema, Mola wangu mlezi, hukumu kwa haki. Na Mola wetu mlezi ni mwingi wa rehma, aombwaye msaada juu ya mnayoyazua.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Basi mwenye kutenda vitendo vyake vyema, naye ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na dini yake aliyoiridhia, hatopunguziwa kitu katika juhudi yake, bali atalipwa malipo kamili. Na sisi ni wenye kuiandika hiyo juhudi yake, basi hakitopotea kitu. Na haitakuwa kwa watu wa mji tuliouteketeza kwa sababu ya dhulma yao kwamba hawatarejea kwetu siku ya kiyama, bali hapana budi kuwa watarejea na tutawahesabia vitendo vyao viovu. Mpaka itapofunguliwa milango ya shari na ufisadi, wakaingia wana wajuju na majuju, wakikimbizana kuteremka milimani na majiani kwa kufanya vitendo vya fujo na rabsha. Na ikakaribia miadi iliyo haina budi kutimizwa, nayo ni siku ya kiyama. Wakawa wale waliokufuru wanakutanika wakikodoa macho yao kwa wingi wa kitisho, wakipiga makelele kusema, kitisho gani hichi cha kutuangamiza? Hakika sisi tulighafilika na siku hii, bali tulikuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zetu kwa ukafiri na inda. Wataambiwa makafiri hawa, nyinyi na hiyo miungu mliokuwa mkiabudu badala ya Mwenyezi Mungu ni kuni za moto wa jahanamu. Nyinyi mtaingia humu muadhibiwe. La kama hawa mlioabudu badala ya Mwenyezi Mungu ni miungu inayostahili kuabudiwa, wasingeliingia nanyi humo. Na nyote wenye kuabudu na kuabudiwa mtabaki motoni wala hamtatoka. Humo watatoa pumzi zitokazo vifuani kwa sauti kama ya mwenye kukabwa kwa dhiki watayopata, na hawatasikia la kuwafurahisha. Hakika wale tuliwakubalia kwa kufuata kwao haki na vitendo vya kheri na tukawaahidi malipo mema, hao watawekwa mbali kabisa na jahanamu na adhabu yake. Hawatasikia sauti ya moto wake unavovuma. Nao huko watapata kila ambacho nafsi inatamani daima milele. Hawatuhuzunishwa na kitisho kikubwa kinachowafadhaisha makafiri, na malaika watawapokea kwa kuwapongeza kwa kusema, hii ndiyo siku yenu ya neema aliyokuahidini Mola wenu mlezi. Siku tutapozikunja mbingu kama zinavyokunjwa karatasi katika kitabu, na tutawarejeza viumbe kwa ajili ya hisabu na malipo. Wala hatushindwi kuwarejeza, kwani tuliwaumba mara ya kwanza, na kama tulivyoanza tutawarejeza. Ahadi yetu kwa hayo ni ahadi ya kweli. Daima sisi tunatenda tunayoahidi. Na tulikwisha andika katika Zaburi, nacho ni kitabu cha Daudi baada ya Taurati, kwamba nchi watairithi waja wangu waliowema wapate kuitengeza na kusahilisha njia za maisha bora humo. Bali wenye upole watairithi nchi, ni Zaburi yo 37:11. Wenye haki watairithi nchi na watakaa humo milele, Zaburi 37:29.
Hakika katika haya tuliyoyataja habari za manabii pamoja na kaumu zao na habari za pepo na moto yanatosha kuwakumbusha na kuwafanya mawazingatie watu walio tayari kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee na hawasalitiki na mapambo ya dunia. Na hatukukutuma ewe nabii ila uwe ni rehma kwa ulimwengu wote. Ewe nabii sema, hakika kiini cha wahi alionipa Mwenyezi Mungu ni kwamba hakika nyinyi hamna Mungu isipokuwa yeye. Na yote yaliyobakia niliyofunuliwa yanafuata asli hii. Ikiwa mambo ni hivyo, basi na kuwajibikieni mjisalimishe na mnyenyekee kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wakitokujali wito wako, basi waambie, nimekufunzeni yote aliyoniamrisha Mola wangu mlezi, na kwa hivyo tumekuwa sawa kwa kuyajua hayo. Wala mimi sijui hayo ya kufufuliwa na kuhesabiwa mlioahidiwa yatakuwa karibu au mbali. Hakika Mwenyezi Mungu anayajua yote yasemwayo, mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha. Na sijui pengine huko kupewa muhula na kuakhirishwa adhabu nyinyi ndiyo Mwenyezi Mungu anakufanyieni mtihani tu. Na kukustarehesheni kwa ladha za maisha mpaka alipokadiria Mwenyezi Mungu kukuhesabieni kwa hikma yake. Ewe nabii sema, ewe Mola mlezi, tuhukumu baina yangu na hawa niliowafikishia wahi kwa uadilifu ili wasiwe sawa waumini na makafiri. Na Mola wetu mlezi, mwenye kuneemesha kwa neema kubwa, mwenye kustahiki kuhimidiwa na kushukuriwa, ndiye wa kutakiwa msaada kuvunja uzushi mnaozua enyi makafiri.